Tumekuwa tukichambua uongo ambao tumeuchagua na tumepitia maswali kadhaa. Sasa tutauliza swali ambalo ni gumu zaidi kulijibu. Swali hili ni uongo unatoka wapi? Ipi ni historia ya chanzo? Ngoja nikupe mfano. Uongo unaosema kwamba mwanadamu ni zao la mchakato wa mageuzi ambao una mizizi yake kihistoria katika utafiti au uandishi wa Mjerumani mmoja aliyeitwa Charles Darwin, ambaye wengi mtakuwa mnamfahamu, ni miongoni mwa watu maarufu kwenye karne ya 19. Aliandika kitabu kinachoitwa Asili ya Viumbe. Tangu wakati huo kitabu hicho kimekuwa maarufu, na kama walivyosema, nadharia yake, nadharia ya mageuzi, inafundishwa kama kweli duniani kote. Unaweza kuutazama uongo huo na tunaweza kushuhudia mizizi yake kihistoria kwenye maandishi ya Charles Darwin na hata kurudi kwenye aina ya mazingira ambayo alikuwa akiandika wakati huo. Kama Darrow alivyosema alipokuwa akifundisha nguvu ya simulizi, mawazo ya usafiri katika wakati huanzia kwa wasomi. Wasomi mashuhuri, wana falsafa, viongozi wa kidini. Ni miaka mingi imepita, lakini sasa mawazo haya huweza kusafiri kwa muda mrefu na kuzifikia jamii zote. Mawazo haya hufuata mchakato. Mawazo haya yanaweza kutoka kwa watu binafsi, lakini mara nyingi watakuwa wasanii na wanamuziki ambao ni wa kwanza kuchukua mawazo mapya na kuanza kueneza mawazo haya kwenye jamii. Na kuanzia hapo, wazee wa kitamaduni, wasomi, viongozi wa jamii huyabeba mawazo haya. Watu hawa ni viongozi katika taasisi za elimu, biashara na serikali, na matokeo yake wataanza kuyasambaza mawazo haya au uongo huo. Wakisha kuwa wafuasi na mawazo haya, wanapokuwa sehemu ya muundo wa utamaduni katika kiwango hicho, basi kila mtu anakuwa ameathirika. Kwa hiyo kila mtu anapoathiriwa na mawazo ya mtu aliyekufa mamia ya miaka iliyopita bila kujua lolote kwamba wameathiriwa na mawazo hayo kwa namna ile. Binafsi niseme kuwa napenda historia. Hususan napenda historia ya dhana. Nafahamu pia kuwa wengi hawapendi. Kwa hiyo unakuta haufahamu chimbuko la uongo uliochagua lilianzia wapi. Baadhi ya uongo huu una asili ya kale sana kidini. Hili sio tatizo, lakini nataka kukupatieni changamoto. Chukua muda wa kutafakari chimbuko la uongo huo uliotoka mahali fulani. Itakusaidia kufikiri na kufahamu uongo na kujua kuhusu chimbuko na jinsi ulivyoenea baada ya muda. Lakini ukiwa unafahamu kuhusu chimbuko la kihistoria la uongo ulipoanzia, ninachotaka mfanye mmoja mmoja au katika makundi madogo madogo kulingana na mlivyo, kuandika mawazo haya. Andika mawazo yako juu ya historia ya mzizi wa uongo. Fanya hivyo kabla ya video inayofuata.